Sasa katika mauzo kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo unapaswa kuvielewa. Yaani hizi ni kama key elements tatu kwenye mauzo. Yaani tunapozungumzia mauzo kuna vitu vitatu vinavyohusika. Kwa hiyo tutaenda kuvijadili hivi vitu kama sehemu ya utangulizi wa somo letu. Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni muuzaji, mtu anayeuza, seller. Lakini kitu cha pili ni bidhaa. Bidhaa inaweza ikawa ni ya kushikika au isiyo ya kushikika. Yaani inaweza ikawa ni bidhaa au inaweza ikawa huduma. Lakini kitu cha tatu ni mtu anayenunua. Kwa hivi vitu tukivielewa kwa undani zaidi ni rahisi zaidi kuweza kuongeza mauzo. Sasa tuanze kumjadili huyu muuzaji. Ni kwa namna gani muuzaji anaweza akachangia mauzo kuwa makubwa au yakawa madogo. So tuanze kumjadili huyu muuzaji. Jambo la kwanza, ili mtu aweze kufanikiwa katika mauzo lazima auze kitu ambacho ameumbiwa kukiuza. Lazima auze kitu ambacho kinaendana na yeye, ili kusudi utumie muda kidogo na fedha kidogo, lakini matokeo yawe makubwa. Moja kati ya sababu ya kwa nini upate matokeo ya kutosha au upate mauzo ya kutosha, kwa sababu unachokiuza haujaumbiwa kukiuza. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kufanya biashara kwa sababu ni nyepesi au kwa sababu wamesikia inalipa. Sasa katika kanuni za mafanikio haitakiwi ufanye hivyo. Unatakiwa ufanye kitu ambacho umeumbiwa kukifanya, ili utumie muda kidogo na fedha kidogo, lakini ritani yake iwe kubwa, faida iwe kubwa. Kwa hiyo inawezekana katika mambo unapokuwa unajifanyia tathmini, kwa nini upate fedha za kutosha katika biashara yako, upate mauzo ya kutosha, ni kwa sababu unachokiuza Mungu hakutaka ukiuze. Kitu ambacho umeumbiwa kuuza au kinachoendana na wewe, tunaangalia vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinaendana na uwezo wako, kinaendana na ujiniazi wako. Ujiniazi wako uko wapi? Kila mtu ni bora kwenye maisha katika eneo fulani. Ni sawa sawa na samaki ajitahidi kuishi nchi kavu, hata survive. Na akishindana na wanyama wa nchi kavu wakati yeye alitakiwa kuwa majini, atashindwa kwa urahisi sana. Unashindwa kuwashinda washindani katika biashara kwa sababu huko ulipo katika biashara sio eneo lako. Ni sawa sana mimi ninauza elimu, ninauza vitu vikubwa viwili, ninauza vitabu, lakini pia ninauza hii elimu ninayoifundisha. Sasa nikisema leo niache kuiuza hii elimu, nianze kuuza uwezo wangu wa kucheza mpira, usalie nitatoboa na nitalipwa fedha kidogo, kwa sababu sio kitu ambacho Mungu alitaka niuze. Kwa hiyo lazima uuze kitu ambacho kinaendana na uwezo ulionao, kipaji chako, talent. Na kila mtu ana uwezo, sio kwa sababu hujagundua uwezo wako kadhani hauna. Kitu cha pili, lazima uuze kitu ambacho unakipenda. Kuto kuuza kitu ambacho haukipendi, madhara yake ni mengi sana. Kwanza, hautakuwa na shauku ya kujifunza, uwezo wa kufuatilia mambo kwa undani zaidi. Lakini tatu, lazima uwe na hapo nilikuwa naelezea, lazima uwe na ujuzi wa kutosha. Kuna ujuzi wa aina mbalimbali, tutakuja kuangalia hapo mbele. Lazima uwe pia na taarifa. Lakini kitu kingine ni lazima uwe na mtazamo chanya juu ya mauzo. Hapa tunamjadili mtu ambaye anauza, kwa sababu nimekwambia kwenye mauzo kuna vitu vitatu: muuzaji, kinachouzwa, lakini vile vile mnunuaji. Sasa huyu muuzaji pia lazima awe na mtazamo chanya kuhusu mauzo. Unaamini nini watu wanapouza zaidi? Ukiona mtu anauza zaidi mauzo ya milioni 5 kwa siku, mauzo ya milioni 100 kwa siku, nini kinakuja kwenye kichwa chako? Unaona kama Freemason, unaona kama ameua ndugu zake, katoa ndugu zake kule, ni mchawi na vitu kama hivyo. So lazima ubadili mtazamo wako. Pia tutakuja kuliangalia hilo mbele. Lakini pia lazima uambatane na watu wanaofanya vizuri. Huyu muuzaji lazima ambatane na watu wanaofanya vizuri. Kama unataka kufika mbali, lazima utafute watu walioko mbali, ukae nao karibu, itakusaidia sana. Lakini kitu kingine ni lazima uwe na uwezo wa kubadilika. Huyu muuzaji lazima awe na uwezo wa kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Uko mkoani, ulikuwa Dar es Salaam, namna ya kufanya biashara Dar es Salaam inaweza ikawa tofauti na namna ya kufanya biashara Iringa. Kwa lazima ujifunze kubadilika kutokana na mazingira. Lakini lazima pia ujifunze kubadilika kutokana na wakati. Namna ya kufanya biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti na namna ya kufanya sasa biashara. Sasa hivi inahitaji kujifunza ujuzi wa digital marketing, ujuzi wa masoko ya mtandao. Sasa watu wengi ndio kabisa hawatumii mitandao ya kijamii. Watu wengi biashara zao haziko mitandaoni. Bill Gates anasema kama biashara yako haiko mtandaoni, muda sio mrefu itakuwa nje ya biashara. Lakini kingine lazima so kubadilika kutokana na wakati na mazingira, kwa maana kama hiyo hapo. Namna ya kufanya biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti sana na namna ya kufanya biashara sasa, na haitakuwa sawa na namna ya kufanya biashara miaka ijayo. Lakini kitu kingine, huyu muuzaji lazima awe na upekee na utofauti na watu wengine. Kama unauza chakula, kwa nini tuje kununua kwako chakula tuache kununua maeneo mengine? Lazima kuwa kuna utofauti kwako. Pia tutakuja kujifunza zaidi hapo. Lakini pia tabia na mwenendo. Kuna tabia ukionazo zitachochea mauzo na kuna tabia ukionazo zitafukuza wateja. Tabia kama ya upendo, unyenyekevu, heshima itakuletea wateja wengi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu people buy people. Watu kabla hawajanunua bidhaa yako wanakununua wewe. Sawa ndugu zangu, eh? Haya, kitu cha pili ambacho tunataka kujadili ni bidhaa. Kwanza, ili bidhaa iweze kuuzika zaidi, kwanza umuhimu, ina umuhimu gani au lazima gani kutumika kwenye maisha ya watu? Kwa kadri bidhaa yako inapokuwa ina ulazima wa kutumika kwenye maisha ya watu, yaani kwamba watu hawana chaguo katika swala la kufanya maamuzi ya kuitumia au kutokutumia, Hivyo na nafasi ya kuuza zaidi. Mfano, watu hawana chaguo la kusema kwamba wanunue maji au wasinunue, kwa sababu maji yana kazi ya msingi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kwa kadri mtu anapouza bidhaa ambayo ni muhimu zaidi kwenye maisha ya watu, ina ulazima na nafasi zaidi ya kuuza. Lakini hii haina maana kwamba ukiuza bidhaa ambayo sio lazima kutumika kwenye maisha ya watu hauwezi kuuza. Ndio maana kuna watu wanakuwa mamilionea kwa kuuza nywele za kina dada bandia hizi wigi. Kuna watu wanakuwa mamilionea kwa kuuza pipi. Kwa hiyo kuna fedha katika kila aina ya biashara. Lakini kitu cha pili hapa ni kwa namna gani bidhaa au huduma yako ina uwezo wa kutatua matatizo mengi kwa wakati mmoja. Umesha kusikia wanakuambia nauza sabuni, lakini hii sabuni haikufanyi tu kwamba uogee na kuondoa uchafu mwilini, bali sabuni hii ukiogea itakufanya unukie. Lakini zaidi sabuni hii ukiogea huna haja ya kuhangaika na mbu kwa sababu inafukuza mbu. Lakini pia hii sabuni ukiogea itakusaidia katika kunukia, huna haja ya kutumia perfume. Kwa hiyo sabuni moja inaweza katatua au inaweza kukidhi uhitaji tofauti tofauti. Kwa kadri ambapo unatengeneza bidhaa ambayo ina uwezo wa kukidhi uhitaji tofauti tofauti, ndivyo inapokuwa na urahisi zaidi wa kuuzika kuliko bidhaa ambayo inatatua changamoto moja tu au mbili. Kwa hiyo nenda ukafikirie ni kwa namna gani katika biashara unayoifanya unaweza ukatatua matatizo mengi kwa kadri unavyoweza, kwa sababu kuna kitu tunakiita value for money. Watu wanataka kuangalia, wakikulipa 50,000, wakulipa 10,000, wataona thamani ya fedha yao. Lakini kitu kingine hapa ni upatikanaji wa bidhaa au huduma inayotolewa. Kwa kadri inavyokuwa kazi watu kupata bidhaa au huduma yako, ndivyo mauzo yako yanapokuwa chini. Ni rahisi kiasi gani watu kukufikia, ni rahisi kiasi gani watu kupata bidhaa yako, ni rahisi kiasi gani watu kuoda bidhaa yako, kuagiza bidhaa yako, ni rahisi kwa kiasi gani. Nenda karahisishe mfumo wa upatikanaji wa bidhaa au huduma ulionayo. Lakini kitu kingine ni kwamba eneo ambako bidhaa au huduma inapatikana, ukiona mauzo yako chini, kuna maeneo ambayo unapaswa kujifanyia tathmini kama mauzo kwenye biashara yako yako chini. Moja kati ya maeneo hayo pengine location au eneo inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo eneo la biashara yako unatakiwa uwe makini sana unapochagua. Ni matumaini yangu mafunzo haya yatachochea kwenda kujifunza na kuonyesha maeneo ambayo unapaswa kwenda kujifunza zaidi. Lazima kabla hujachagua eneo la biashara yako ukajifunze sifa sahihi za kuchagua eneo sahihi la biashara. Lakini kitu kingine ni mvuto au muonekano wa bidhaa ulionayo. Kwa kadri ambavyo bidhaa yako inaonekana, kuna kitu tunakiita kwamba watu wananunua zaidi kwa emotions, kwa hisia kuliko kwa akili au logic. Sasa kwenye emotions mojawapo inayouza zaidi ni sex emotions, emotion ya mvuto wa muonekano wa nje. Hiki kitabu kina muonekano mzuri, yani hata mtu tu akikiona kwa nje anavutika, nadhani kwamba kinaweza kikawa kizuri kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Kwa muonekano wake wa nje ni mzuri. Sasa hebu jiulize, katika bidhaa ulionayo ina muonekano mzuri kwa kiasi gani? Kwa kadri ambavyo bidhaa yako inakuwa inaonekana inavutia, ndivyo ina nafasi ya kuuza zaidi. Na ndio maana unatakiwa unapofanya kazi kama hizi, graphics designer wako aweze kuwa vizuri, lakini packaging yako iweze kuwa vizuri. Lakini mwisho, kuna utajiri katika kila aina ya bidhaa. Kuna fedha katika kila aina ya bidhaa, kuna fedha katika kila aina ya biashara. Kuna watu wanasema niliacha ile biashara bana hailipi. Sio biashara ndo ambayo hailipi, changamoto inakuwa ni kwa mtu. Kwa hiyo unaweza kufanikiwa katika kuuza bidhaa yoyote ile, iwe ni muhimu au isiyo muhimu. Issue ni unauzaje hiyo bidhaa. Mnunuaji. Sasa katika mnunuaji hapa kuna saikolojia ya wateja. Tunapaswa kuelewa saikolojia ya mteja au ya wateja ili tuweze kufanikiwa katika kuuza. Mauzo yanakuja yanaongezeka pale ambapo utawaelewa wateja. Sasa kuna vitu vingi hapa vya kuangalia. Kwanza, kuna aina tofauti za wateja na namna ya kuwauzia, kuwahudumia inatofautiana. Kuna aina mbalimbali, tutakuja kujifunza hapo mbele. Kuna wateja wanaitwa cheap au discount customer, wateja wa bei chini. Namna ya kumuuzia mteja wa bei chini tofauti na namna ya kumuuzia royal customer, mteja mzalendo. Namna ya kumuuzia mteja mzalendo loyal customer, tunaweza kusema kwa tafsiri ya Kiswahili mteja mzalendo loyal customer. Namna ya kumuuzia royal customer ni tofauti na namna ya kumuuzia mteja mpya new customer. Kwa namna kwa sababu wanalofanya wauzaji wengi wanawahudumia wateja tofauti tofauti katika namna tofauti. Professional, mimi ni mwalimu. Ni sawa sana mwalimu ambaye anajua kabisa kwamba wanafunzi wanaelewa kwa njia tofauti. Mfano, kuna wanafunzi ambao wanaelewa zaidi kwa kumsikiliza mwalimu, lakini kuna wengine wanaelewa zaidi kwa discussion. Na asipofanya discussion, majadiliano kwenye group, yeye hawezi kuelewa kwenye kikundi. Lakini kuna wanafunzi wengine wanaelewa zaidi mpaka mitihani iwepo. Yaani afanye mtihani afeli ndio wanaelewa zaidi. Sasa mwalimu ukiwa unawafundisha wanafunzi wote kwa njia moja ni kosa sana. Muuzaji ukiwa unahudumia wateja tofauti kwa namna moja unakosea sana na utapoteza wateja wengi. So utakuja kujifunza pia hapo mbele. Lakini kitu kingine, wateja wananunua au wanathamini bidhaa moja kwa sababu tofauti. Yaani kuna vitu ambavyo wateja wanavinunua ukiachia bidhaa au huduma yenyewe. Mfano mzuri, yes, unauza chakula.
Usije ukaona wateja wanakuja kwako ukafikiri wanakuja kununua kwako chakula. Yaani wanakuja kwako kwa sababu unauza chakula. Wauzaji wa chakula wako wengi sana. Kwa kuna watu wanafuata vitu vyao ambavyo wewe huvijui. Sasa unapaswa kujua kwa nini watu wanakuja kununua kwangu chakula. Mfano, wewe unaweza kusema kwamba watu wanakuja kununua chakula, lakini wauzaji wa chakula wako wengi. Kumbe wanachokifuata wapo wateja kwako wanakifuata utamu wa chakula. Lakini mwingine utamu sio issue. Yeye anachotaka ni kushiba. Hata chakula kisiwe kitamu anataka ujazo huo mwingi. Lakini mwingine hafuati utamu, hafuati ujazo, yeye anachoangalia ni shilingi ngapi. Hiyo ndio lugha yake. So lazima uzungumze kwa lugha ya mteja. Usiassume kwamba wateja wanapenda chakula kingi. Kumbe ndio wateja, sehemu kubwa wateja wako wanapenda chakula kitamu, wanakukimbia. Kwa unapoingia katika soko lolote lazima ujue wateja wanafuata nini kwangu. Umuulize mteja wako, unaweza kumuuliza moja kwa moja. So wateja wanathamini kitu kimoja kwa sababu tofauti. Lakini wengine anaweza kaja hajafuata utamu, hajafuata ujazo, amefuata usafi wako. Usafi kwamba eneo ni safi. Lakini mwingine anaweza hajafuata hivyo pia, amefuata customer care yako. Namna unavyomjali, unapompokea, akiwa kwako anajisikia furaha na faraja sana. Tunaelewana hapo ndugu eh? Yes. Lakini kitu kingine kwenye wateja, wateja wanakununua wewe kabla bidhaa. People buy people. Kaka Mchazi ndugu ameandika kitabu kinaitwa People Buy People. Yaani ukiachilia bidhaa watu wanakununua wewe. Inawezekana mimi sio mwalimu mzuri sana wa kufundisha kuhusu fedha na biashara, lakini niko hapa kwa sababu people buy people. Person amenibuy mimi. Tunaelewana jamani eh? Yes, hiyo ndio fact. Watu wanaofanikiwa zaidi kwenye maisha sio watu wenye vipaji, more intelligent than others. Ni watu ambao wanajua kuhusiana na watu. Customer care ni muhimu sana. Namna ambavyo unahusiana na watu ni muhimu sana inapokuja swala la mafanikio katika mauzo ya biashara yote. Lakini kitu kingine, wateja wananunua zaidi kuepuka maumivu kuliko kuingia kwenye raha. Nisikilize kwa makini sana hapo. Unaweza kuwa hujawahi kusikia hiki kitu. Hapa tunaelezea saikolojia ya wateja, yaani umuelewe mteja ili uweze kumuuzia. Kama mzazi unataka kumlea mwanao vizuri, lazima umuelewe mwanao, strengths na weaknesses zake, madhaifu yake, ubora wake na vitu kama hivyo. So ni muhimu sana kuelewa hii part, ni muhimu sana. Wateja wananunua zaidi kuepuka maumivu kuliko kuingia kwenye raha. Kwa maana gani? Usimwambie mtu ukinunua hii dawa utapona kwa haraka, utaendelea na shughuli zako. Natoa mfano kwenye mifano kama miwili. Usimwambie mtu ukinunua hii dawa wewe utakuwa unaangalia kwenye biashara ambayo unaiuza, unawezaje kutumia hii point hapa. Ukinunua hii dawa utapona kwa haraka, utaendelea na shughuli zako, utafanya mambo yako na mambo nena. Hapo umemuelezea ni kwa maana gani atapata raha. Sasa hutakiwi kumuelezea hivyo, kwa sababu wateja wananunua zaidi kuepuka maumivu kuliko kuingia kwenye raha. Badala yake mwambie bwana, usiponunua hii dawa unaweza kupelekea gonjwa lako kuwa kubwa, hali ya kufanya lisitibiki au likatumia fedha nyingi, na mwisho unaweza kujikuta unapoteza maisha. Tumeelewana hapo eh? Mweleze mtu ni kwa namna gani atapoteza au atapata maumivu kwa kuto kufanya maamuzi ya kununua kile ulicho nacho. Lakini sio mweleze ni kwa namna gani atapata raha. Mfano, kwa mfano kama sisi tunauza vitabu, nikwambia kwamba ukinunua hiki kitabu utatunza fedha, utaendelea kwenye biashara, sio nini nani. Hapo ni kueleza namna kupata raha. Lakini usiposoma hichi kitabu utakuwa unaendelea kupata fedha, alafu mwisho wa siku ueleze zinaenda wapi. Utaendelea kupata fedha, ueleze zinaenda wapi. Mwisho wa siku unaweza kujikuta unakufa maskini na kushindwa kukidhi mahitaji yako ya msingi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kitu kingine, wateja wananunua bidhaa au huduma wanayojua kama ipo. Sio bidhaa bora zaidi, not the best product ambayo ndio inafanikiwa kwenye masoko. Yaani sio bidhaa ambayo ndio bora zaidi. Bidhaa ambazo wewe unazitumia sio kwamba ndio bora kuliko bidhaa zote, ni kwa sababu unajua kama zipo. So lazima katika bajeti yako ya fedha unayoipata, lazima kila mwezi utenge bajeti ya matangazo. Tutakuja kujifunza pia mbele huko. Wateja wananunua zaidi. Sasa hapo kuna jambo la msingi sana la kujifunza. Wateja wananunua zaidi kwa moyo, kihisia kuliko kwa akili. Usimweleze mtu ni kwa namna gani kile anachoenda kununua kinafanya kazi vizuri. Usielezee umaana wa kitu. Kwa sababu tunasema kwamba kwenye sales ni kwamba 90% ya mauzo au uamuzi wa kununua unafanyika zaidi kwa hisia kuliko kwa kutumia akili, logic. Nikisema hivi namaanisha nini? Watu wengi wanaonunua wananunua kwa hisia. Sasa kuna buying emotions au emotions ambazo unatakiwa uzitumie hisia. Hisia namba moja ni hisia ya hofu. Nikisema hisia ya hofu ni kwamba unapouza, okay, ngoja nianze kuelezea hisia hii hapo mtaelewa. Hisia ya tamaa. Umewekwa na wale wanaochezesha michezo ya kubahatisha. Watu wanauza hisia. Jifunze kuuza hisia katika kile unachokiuza, kwa sababu 90% watu wananunua hisia kuliko namna inavyofanya kazi, umaana wake kwenye maisha yao. Mfano, michezo ya kubahatisha inapoendeshwa, watu wakishinda milioni 50 na wakishinda milioni 50 unakuta wanamchukua yule mtu, wanaenda benki, wanatoa zile hela, wanazishikilia hivi maburungutu mbele ya vyombo vya habari, wanaitisha na vyombo vya habari.
Namshukuru Mungu, mtu anaonyesha pale namna kuchanganyikiwa. Na wale wanaandaliwa kisaikolojia kuonyesha kwamba kama wanachanganyikiwa hivi, hata kama kweli kapata hela, yani anaandaliwa kwamba uonyeshe umechanganyikiwa, umefurahi sana. Namshukuru Mungu kwa kweli, yani nashangaa tu nimecheza mara ya kwanza, mara ya pili nashangaa nimepata hela. Nimepata milioni 50, mara ya kwanza nilipata laki, sasa hivi milioni 50. Kwa wanakupa wewe tamaa ya kucheza. Wale wanauza hisia ya tamaa, wanakutamanisha. Okay, mfano wa pili. Kama kuna sijajua kwa kweli Mbeya, Mbeya mimi nimekuliaga Mbeya kule. Ukiwa unaenda kununua parachichi, wanakuonjesha kipande. Ukiwa unakula karanga, uza karanga mnafahamu wanakuonjesha karanga. Wale wanauza hisia za aina mbili. Wanauza parachichi wakakuonjesha, au wana kitu chochote cha kula wakakuonjesha, wanakuzia hisia za aina mbili. Hisia ya kwanza wanakuzia hisia ya tamaa, kwa sababu kisha kula na mtu hawezi kuonyesha kitu ambacho ni kibaya. Mtu hawezi kujua parachichi yake baya akakuonjesha. Anakuonjesha kukutamanisha, kwa sababu hapo tamaa itapanda. Lakini hisia nyingine kwa ambao wanaiuza watu wanaokuonyesha parachichi au vitu vyovyote vya kuonyesha ni hisia ya aibu. Yaani wewe uonje alafu usinunue kweli? Wanakuuzia hisia nini hapo? Unapata aibu automatically ya kuto kununua. Tena unakuta sometimes wanaweza kuonyesha kikubwa kwa sababu sasa nisipokuona atanionaje? Hisia nyingine ya tatu hapa naelezea kuhusu hisia ya sex. Sex ni mvuto wa nje, kitu kinaonekana kwa nje, na ndio maana watu wengi wa reception wanakuwa na muonekano mzuri, na ndio maana benki ukienda unakuta wakaka wengi handsome, na ndio maana wanauza zaidi wengi. Unakuta wanadada wengi wenye mvuto wanaovutia, sex emotions. Na ndio maana matangazo mengi makubwa ya makampuni yanatumia watu wenye mvuto, wanauza sex emotion, sio umaana wa bidhaa. Umeona watu wanapokunywa Coca-Cola, namna ambavyo wana imagine. Yaani unaweza kusema Coca-Cola ni tamu mpaka unaenda sasa, ngoja nijaribu kurudi kwenda kunywa Coca-Cola. Makilo wanasisimka kweli kweli wanapokunywa, wanaonyesha ile ni hisia. Hapo hapo unapata hamu ya kwenda kununua Coca-Cola. Haya, kitu kingine ni kwamba wateja wana tabia zao. Lazima uelewe wateja wana tabia tofauti tofauti. Lakini tabia kubwa ya wateja ni kulinganisha. Wateja kabla hawajaja kwako kununua kuna vitu wanakulinganisha. Yaani ukiona mteja amefika kwako, kuna vitu amekulinganisha na ameona wewe ni bora zaidi, ndio maana akaja kununua. Kitu cha kwanza, wateja wanalinganisha bei. Ukiona mteja amekuja kwako amegundua wewe una bei ya chini kuliko watu wengine. Kwa sababu katika aina za wateja, wateja wengi wanadondokea kwenye kundi la cheap au discount customer, wateja wa bei chini. Lakini kitu cha pili, wanalinganisha ubora, uzuri au utamu. Kama ni chakula tunasema ni utamu, kama ni bidhaa ubora au uzuri wake. Lakini kitu kingine, wateja wanalinganisha sana ujazo. Wewe unakuta mtu anaenda kupima, anakuja kwenye duka la Mangi A, anapima mafuta ya 500, anaangalia, anaangalia, 500. Kesho anaenda kwenye duka la Mangi B, mbona kama anazidi ya. Anarudi kesho kwa huyu na huyu, afu mwisho wa siku anafanya conclusion kwamba anafanya hitimisho kwamba mimi nitakuwa nanunua kwa Mangi A, ndio ana mafuta mengi. So jitahidi sana kuangalia hivi vitu. Wateja pia wanalinganisha huduma kwa wateja. Akija kwako unamtreat kiasi gani, unamtreat vizuri kwa namna gani? Anakuja kwako unaendelea kuongea na simu, tutakuja kujifunza zaidi. Au unaendelea kula huku unaongea naye, anaongea na wewe umwangalie usoni, anaona huyu jamaa amethamini. Watu wanapenda sana kuthaminiwa. Lakini kitu kingine wanalinganisha urahisi wa kupata bidhaa au huduma yako. Ni kwa namna gani wao inakuwa ni ngumu kupata kile ambacho wanataka kukinunua. Mtu hawezi kujua parachichi yake baya akakuonyesha. Anakuonyesha kukutamanisha kwa sababu hapo tamaa itapanda. Lakini hisia nyingine kwa ambao wanaiuza watu wanaokuonyesha parachichi au vitu vyovyote vya kuonyesha ni hisia ya aibu. Yaani wewe uonje alafu usinunue kweli? Wanakuuzia hisia nini hapo? Unapata aibu automatically ya kuto kununua. Tena unakuta sometimes wanaweza kuonyesha kikubwa kwa sababu sasa nisipokuona atanionaje? Hisia nyingine ya tatu hapa naelezea kuhusu hisia ya sex. Sex ni mvuto wa nje, kitu kinaonekana kwa nje, na ndio maana watu wengi wa reception wanakuwa na muonekano mzuri, na ndio maana benki ukienda unakuta wakaka wengi handsome, na ndio maana wanauza zaidi wengi. Unakuta wanadada wengi wenye mvuto wanaovutia, sex emotions. Na ndio maana matangazo mengi makubwa ya makampuni yanatumia watu wenye mvuto, wanauza sex emotion, sio umaana wa bidhaa. Umeona watu wanapokunywa Coca-Cola, namna ambavyo wana imagine. Yaani unaweza kusema Coca-Cola ni tamu mpaka unaenda sasa, ngoja nijaribu kurudi kwenda kunywa Coca-Cola. Makilo wanasisimka kweli kweli wanapokunywa, wanaonyesha ile ni hisia. Hapo hapo unapata hamu ya kwenda kununua Coca-Cola. Haya, kitu kingine ni kwamba wateja wana tabia zao. Lazima uelewe wateja wana tabia tofauti tofauti. Lakini tabia kubwa ya wateja ni kulinganisha. Wateja kabla hawajaja kwako kununua kuna vitu wanakulinganisha. Yaani ukiona mteja amefika kwako, kuna vitu amekulinganisha na ameona wewe ni bora zaidi, ndio maana akaja kununua. Kitu cha kwanza, wateja wanalinganisha bei. Ukiona mteja amekuja kwako amegundua wewe una bei ya chini kuliko watu wengine. Kwa sababu katika aina za wateja, wateja wengi wanadondokea kwenye kundi la cheap au discount customer, wateja wa bei chini. Lakini kitu cha pili, wanalinganisha ubora, uzuri au utamu. Kama ni chakula tunasema ni utamu, kama ni bidhaa ubora au uzuri wake. Lakini kitu kingine, wateja wanalinganisha sana ujazo. Wewe unakuta mtu anaenda kupima, anakuja kwenye duka la Mangi A, anapima mafuta ya 500, anaangalia, anaangalia, 500. Kesho anaenda kwenye duka la Mangi B, mbona kama anazidi ya. Anarudi kesho kwa huyu na huyu, afu mwisho wa siku anafanya conclusion kwamba anafanya hitimisho kwamba mimi nitakuwa nanunua kwa Mangi A, ndio ana mafuta mengi. So jitahidi sana kuangalia hivi vitu. Wateja pia wanalinganisha huduma kwa wateja. Akija kwako unamtreat kiasi gani, unamtreat vizuri kwa namna gani? Anakuja kwako unaendelea kuongea na simu, tutakuja kujifunza zaidi. Au unaendelea kula huku unaongea naye, anaongea na wewe umwangalie usoni, anaona huyu jamaa amethamini. Watu wanapenda sana kuthaminiwa. Lakini kitu kingine wanalinganisha urahisi wa kupata bidhaa au huduma yako. Ni kwa namna gani wao inakuwa ni ngumu kupata kile ambacho wanataka kukinunua. Twende mbinu ya kwanza, kwa sababu ya muda taenda haraka haraka. Haya, kwa sababu ya muda sasa tutaenda chap chap kidogo. Mbinu ya kwanza, kuongeza mauzo na badili imani na mtazamo ulionao juu ya mauzo. Mafanikio yanaanzia kichwani. Nadhani mameta wangu wa Madudu Modo watakuja kufundisha Sir Dennis hapa kuhusiana na namna mafanikio yanaanzia kichwani. So mbinu ya kwanza ya kufanikiwa kwenye maisha, ya kujifanyia kwenye biashara ni kubadili namna unavyoamini na kufikiria. Mafanikio yanaanzia kichwani. Hautaiona milioni 1 kwenye akaunti yako ya benki kabla hujaiona kichwani. Hautaiona bilioni 1 kwenye akaunti yako ya benki kama haujaanza kuiona kichwani. The reason kwa nini sehemu kubwa ya watu hawashiki bilioni 1, trilioni 1 ni kwa sababu hawajaamini kama inawezekana. Lazima uamini kwamba hakuna kikwazo cha ukubwa wote wa mauzo ambacho unaweza ukakifikia zaidi ya kikwazo kilichopo kichwani kwako. Lazima ubadili namna unavyoamini na kufikiria. Kila mtu anaweza kufanikiwa kwenye mauzo kwa viwango vya juu na hakuna kinachoweza kukuzuia. Kila ambacho unafikiri kinaweza kukuzuia, wapo watu ambao wana visingizio zaidi yako na bado wamefanikiwa zaidi kwenye mauzo. Lakini pia mtazamo wako ni muhimu kuliko uwezo ulionao. Kuna watu wana uwezo wa kuuza zaidi, lakini kwa sababu ya mtazamo wao wanauza kidogo zaidi. Mtazamo unapokuwa sio sahihi, uwezo wa mtu unakuwa ni mdogo au unakuwa yani ni mdogo sana kufanya mambo makubwa. Nakupa mfano kwa haraka haraka sana. Mpaka kufikia mwaka 1954 dunia nzima iliamini kwamba binadamu hawezi kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Mpaka mwaka 1954. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Roger, yeye akataka kuvunja ile rekodi, akimbie maili moja chini ya dakika 4. Bwana Roger akaenda kwa madaktari mbalimbali, wakamwambia wote haiwezekani. Ukijaribu kufanya hivyo moyo wako unaweza kupasuka na ukafa. Walimuonya sana, akamwambia kwa sababu haiwezekani. Lakini Roger akaendelea kufanya mazoezi. Ilipofika mwaka 1954 mwezi wa 4 akaweza kuwa binadamu wa kwanza kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Baada ya yeye kuweza, ndani ya miaka miwili watu mbalimbali sehemu mbalimbali dunia waliweza, ndani ya miaka miwili watu zaidi ya 20,000 waliweza kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Tena mpaka vijana wa sekondari. Sasa kilichobadilika hapa ni nini? Je, binadamu amebadilika uwezo au mtazamo wa watu umebadilika kwamba mwanzo waliamini haiwezekani, sasa wameamini inawezekana. Kwa ukibadili mtazamo ulionao, unaweza ukabadili mauzo ambayo unauza. Kitu kingine hapa ni kwamba kuuza ni ujuzi na wala sio kipaji. Kuna mtu anauza sana sawa, huyu ni kipaji chake. Kama ni kipaji, unajua kipaji sio kila mtu ana aina fulani ya kipaji. Sio kila mtu anaweza kuimba, sio kila mtu anaweza kuigiza. Lakini ni kwamba ujuzi ni kwamba kila mtu anaweza kuwa nao. Ndio maana wengi tulizaliwa hatujui kusoma na kuandika, lakini wote tunajua kusoma na kuandika. So kama kuuza ni ujuzi, na wewe unaweza kuutafuta na ukauze zaidi. Sio swala la kipaji, sio swala la kuumbiwa. Lakini kitu kingine, badili dhana na imani potofu. Ukiona watu wanauza zaidi, usione kama wachawi, usione kama Freemason. Hapana. Wapo watu ambao, yes, wapo ambao wanatumia njia ambazo sio halali kuongeza mauzo, lakini sio wote katika maisha. Mimi nishakutana na watu ambao wanauza sana kwenye maisha na wanamcha Mungu kweli kweli. Tena kwa bahati mbaya, nimewahi kukutana na watu hawamchi Mungu wala hawamchi shetani na wanauza. Hiyo ni the law of nature. Yaani kwamba hivi mafanikio sometimes hayajali kwamba wewe unamjua Mungu, unamjua shetani, yaani chenyewe yanafanya, yanakufuata tu. Yaani ukifuata misingi ya mafanikio yanakuja tu. Wewe unamjua Mungu haumjui, wewe unamjua shetani haumjui. Japokuwa unapokuwa na Mungu mambo yanaenda vizuri na kwa urahisi zaidi. Sawa jamani eh? Yes. Kwa hiyo unaweza kufanikiwa hata kama hujali mambo ya nani, lakini sio watu wote wanaweza kufanya hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba kuuza ni swala la utayari zaidi kuliko uwezo. Kuna watu wanauza zaidi sio kwa sababu wana uwezo kuliko watu wengine. Wako tayari kujifunza, wako tayari kutake riski, wako tayari kutenga sehemu ya fedha zao kwa ajili ya bajeti ya matangazo na vitu kama hivyo. Sehemu pekee ambako ndoto yako haiwezekani ni kichwani kwako. Kila kitu kinawezekana. Brian Tracy, mtaalamu wa mafanikio, anasema kwamba hakuna kikwazo cha ukuu unaoweza kufikia au mafanikio unaweza kufikia zaidi ya kikwazo unachokiweka kichwani kwako mwenyewe. Sababu pekee kwa nini uuzi bilioni 1 kwa siku ni kwa sababu unaamini kwamba haiwezekani. Na unaamini kwamba haiwezekani kwa sababu unajiangalia muonekano wako wa nje, unaangalia elimu ulionayo, unaangalia familia uliyotokea. Hakuna excuse, no excuse. Brian Tracy pia ameandika kitabu kinaitwa No Excuse.
Piga kelele za kutosha. Hapa sasa nataka tujifunze kuhusu marketing. Katika vitu vikubwa vitatu vinavyoamua mauzo yawe chini au yawe juu, kimojawapo ni matangazo. Ni kwa namna gani? Dr. Myles Munroe anasema wakati mwingine watu ni maskini sio kwa sababu ni maskini, bali ni maskini kwa sababu hakuna anayejua kitu kuhusu wao. Ni watu wangapi wanajua kwamba wewe unauza chakula? Mimi hapa kila mtu ambaye ananifahamu au ananifahamu anajua kama mimi ni trainer. Kila mtu, hakuna mtu ananijua kwa kitu kingine. Wote wananijua kama mimi ni trainer wa mambo ya fedha na biashara. Sasa wewe una watu wanaokufahamu Tanzania wako 20,000. Wangapi kati yao 20,000? Asilimia ngapi watu wanaokujua wanajua kama wewe unauza kitu fulani? Hii itakuwa rahisi kukushirikisha wao fursa, kukuletea wateja. Mimi kila mtu ananijua kama mimi ni trainer. Hawana kitu kingine na sijataka nijulikane kwa vitu vingine. Na hapo pia kuna jambo la kujifunza. Haya. Kuna mambo ya kuelewa kuhusu mauzo hapo. Piga kelele za kutosha ndio hoja ya msingi ya kuongeza mauzo. Sio bidhaa au huduma bora ndio inauzwa zaidi, bali ni ile inayotangazwa. Kuna bidhaa unazitumia leo sio kwamba ndio bora, bali kwa sababu tu umejua ndio zipo na hakuna mbadala. Ikija mbadala utaanza kununua. Kwa hiyo bidhaa yako inaweza kuwa ya kawaida zaidi, huduma yako inaweza kuwa kawaida, lakini ikauza zaidi kwa sababu watu ndio wanajua ipo na hawana chaguo. Kitu cha pili, sio kila matangazo yanahitaji fedha. Kuna watu wengi nikiwaulizaga wanaokuja kuniomba ushauri na kumuuliza, wewe unatangazaga biashara yako? Mtu anakuja kuniomba ushauri wa biashara. Unatangazaga? Sitangazaga. Kwa nini utangazagi? Akamwambia ni kwa sababu sina fedha kutangaza. Dhana au wana imani potofu kwamba matangazo yanahitaji fedha. Kuna matangazo yanahitaji ujasiri. Kwa mfano, mlipofika hapa, wengi mnauza bidhaa. Mtu angeweza kumuomba MC, bwana mimi naomba niweze kuwashauri kitu au niwafundishe kitu. Unapofundisha pale, unaposhauri hapo hapo unajiuza, unauza na bidhaa ulionayo. Kwa hiyo kuna matangazo yanahitaji tu ujasiri na vitu kama hivyo hapo. Lakini swala sio kutangaza, swala ni kutangaza sehemu sahihi. Kuna watu wamepoteza fedha na muda kupeleka matangazo sehemu ambako hayako. Nitatoa mifano miwili. Kwa mfano, mmiliki wa shule binafsi anapoamua kutangaza shule, akatafuta eti media zinazofuatiliwa na watu wengi, alafu akatafuta zile media ambazo zinafuatiliwa na watu wengi alafu ni vijana, mnazijua media ambazo zina maarufu lakini ni za vijana. Vijana wafanye maamuzi ya kumpeleka mtoto shule. Mmiliki wa shule anapotangaza kwenye media zinazofuatiliwa na vijana anapoteza fedha. Bali atakapotangaza kwenye media zinazofuatiliwa na watu wanaofanya maamuzi ya kupeleka watoto shule, media kama TBC na ITV, kwa sababu zinafuatiliwa na watu wazima. Inawezekana media ikawa inafuatiliwa na watu 1000 lakini nyingine milioni 1, lakini milioni 1 mtu kapoteza hela. Mfano wa pili, nilikuwa na sponsor kitabu changu hichi Instagram. Tujue jamani, kutumia Instagram inalipa zaidi na mitandao yote ya kijamii. Nilikuwa na sponsor. So mara ya kwanza niliweka 50,000 ili tangazo langu liwafikie watu wengi. Mara ya kwanza niliweka 50,000, faida niliyoipata ilikuwa 100,000 kama na ngapi. Sasa mara ya kwanza, mara ya pili nikaja kugundua. Sasa nilipokuwa nafanya evaluation, na unapofanya matangazo lazima unafanya tathmini ya kila sehemu uliyotangaza. So mara ya kwanza nikaja kuacha. Hivyo waliotafuta sehemu kubwa waliotafuta nini? Nikaja kugundua sehemu kubwa ya 90% ya waliokuja kununua kitabu baada ya kufanya matangazo walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo nikajua kwamba wanawake waliona tangazo langu ila vitabu hawakununua. Kwa mimi kutangaza kwa wanawake ni kama kupoteza muda. Tangazo la pili nilitumia kiasi kile kile cha fedha, lakini kule nikachagua wanaume tu, nilipata 300,000 kwa 50,000. Kwa sababu kila aliyekuwa anaona alikuwa ni mtu sahihi. Sisi tunaelewana? Yes, lazima tujifunze. Ni sawa sana mtu anatangaza dawa za kuongeza labda let's say naweza kusema maumbile ya mwanamke kanisani. Watu ambao yani huwezi ukauza. So lazima uwe makini sana na sehemu ambako unatangaza. So swala sio kutangaza. Ili tangazo lako lilete wateja ni lazima lionekane kama sio tangazo. Tangazo, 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 tangazo. Watu kisaikolojia hawapendi kuuziwa jambo, wanapenda kununua. Tunaelewana hapo eh? Lakini kitu kingine, tenga sehemu ya mapato yako kila mwezi kwa ajili ya matangazo, angalau 30%, na hakuna hasara katika kutenga sehemu ya mapato yako katika kutangaza. Haya, kitu kingine, kutangaza jambo moja, kuuza ni jambo jingine. Lazima uelewe kuna kitu kinachoitwa kutangaza, alafu kuna kitu kinaitwa kuuza. Ujuzi wa matangazo utakuletea wateja, lakini ujuzi wa kuuza utamfanya kila mteja aliyekuja dukani ofisini kwako aweze kununua. Njia kubwa nne za kutangaza bidhaa zako, kwanza ni kupitia kushiriki semina na makongamano kama hivi, lakini njia nyingine ni kutoa sehemu ya ulichonacho bure. Hii ni zaidi kwa huduma, wale wanaouza huduma, watu hawaamini kama huduma yako itawasaidia. Kwa hiyo unaweza kutoa sehemu ya ulichonacho bure. Lakini kingine, mitandao ya kijamii. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii kutangaza, kwa sababu sehemu kubwa watu wako huko. Sasa kwenye kutangaza kuna hivi vitu vya msingi. Jambo la kwanza, kuna mambo ya kuweka sawa kabla hujaanza kutangaza.
Jambo la kwanza ni bei. Unapotangaza alafu bei yako haiko sahihi, ni kwamba watu watasikia tangazo watakuja alafu watanunua kwa sababu wanajua kwenye sehemu ambayo ina bei sahihi. Lazima uelewe katika vitu vinavyoongoza maamuzi ya watu kununua kitu kimojawapo ni bei. Bei yako inaweza kumchochea mtu. Lakini kitu kingine, toa thamani zaidi ya watu wengine. Yaani ukishatangaza watu wamesikia tangazo lako, lakini mwisho wa siku wanapokuja kwako wanaona unachokiuza na wengine wanachokiuza viko sawa. Kwa hiyo nayo inakuwa ni changamoto, mwisho wa siku huwezi kuuza. Lakini vile vile kabla hujatangaza lazima uweke mfumo rahisi wa watu kupata bidhaa yako. Inaweza ikawa ni delivery ya kulipia, unamfikishia kwa kulipia, free delivery, au inaweza ikawa ni ya kulipia ukawa unawachaji watu wanachangia gharama za nanio. Lakini kitu kingine, lazima una ujuzi wa kufunga mauzo. Sasa mambo mengine, hizo mbinu zinazofuata huko nilishazieleza mwanzoni kwa kifupi. Huu ujuzi wa kufunga mauzo. Sasa mteja amekuja dukani wako, kuna hii ni closing techniques. Ujuzi wa kufunga mauzo. Mteja haya, umetangaza, wateja wamekuja wengi dukani kwako. Sasa unawezeje kumfanya kila mteja aliyekuja kununua? Unahitaji kutumia closing techniques. Ujuzi wa kufunga mauzo. Sasa kuna mbinu mbalimbali za kuclose. Kuna moja inaitwa urgency close, ujuzi wa kumharakisha mtu aweze kununua. Unawezeje kumtengenezea mtu uharaka wa kununua? Kwa sababu usipomtengenezea mtu uharaka wa kununua hawezi kununua. Kwa nini mtu anunue leo? Kwa lazima umtengenezee mtu uharaka wa kununua. Kuna mbinu mbalimbali. Jambo la kwanza, mpe mtu ofa kama atanunua leo. Mwambie bwana, kama utanunua leo, unampa ofa ya punguzo la bei. Badala ya kununua kwa shilingi 30,000 utapata kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, mpe mtu ofa ya kuweza kununua leo. Lakini mbinu nyingine, onyesha uhaba wa nafasi. Mfano, mafunzo haya ni kwa ajili kwa watu 10 tu. Lakini kitu kingine ni onyesha uhaba wa bidhaa. Mfano, unaeleza kwamba nafasi zimebaki 3, magauni haya yamebaki mawili. Kwa unapomuelezea mtu muonyeshe kwamba kuna uhaba wa bidhaa. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana unapomtengenezea mtu waraka wa kununua. Lakini mbinu nyingine inaitwa alternative closing, kwamba mtu alitaka kununua Pepsi, Pepsi haipo, mwambie kuna Mirinda. Nishakutana na wauzaji ambao mtu anataka hiki, anaambia kipo, wakati kuna kitu ambacho kinaendana na hicho. Kwa hiyo mpe mtu mbadala. Lakini mbinu nyingine hiyo ndio jambo la msingi sana. Ili tangazo lilete matokeo lazima ni hivi vitu. Yaani kama hivi vitu vitakosa kwenye tangazo lako hautauza. Yaani tangazo watu hawatakutafuta na hata kutafuta hawatanunua. Ili tangazo, jamani, marketing ni kitu cha msingi sana. Ili tangazo lilete matokeo, hiki kipengele cha muhimu kwa sana. Kwanza lazima tangazo lako liwe na kichwa cha habari. Iko hivi, watu wanasoma kichwa cha habari mara 5 zaidi ya wanavyosoma tangazo lenyewe. Na kichwa chako cha habari kinatakiwa kimpe mtu hamasa ya kufuatilia tangazo zima. Na 60% ya watu wanasoma vichwa vya habari na kuacha maeneo mengine. Kwa hiyo tangazo ambalo halina kichwa cha habari watu hawalifuatilii kabisa. Tunaelewana wapendwa? Tangazo ambalo halina kichwa cha habari. So lazima tangazo lako lina kichwa cha habari. So utajifunza mengi zaidi kupitia kitabu changu. Lakini kitu kingine, lazima tangazo lako liwe lina ofa. Ofa inafanya kazi mbili kwenye tangazo. Kazi ya kwanza ya ofa ni kumtengenezea mtu waraka wa kununua, kwa sababu anajua ofa haitakuwepo siku zote. Kama tangazo lako halina ofa, halitakuletea matokeo. Halitaleta wateja, na hata likileta wateja halitauza. Kwa hiyo unajifanyia tathmini hapa, ujue ni namna gani unaweza kutengeneza ofa. Unayeuza vitabu kama ndugu yangu Vincent hapa. Tangazo lazima liwe lina ofa. Kazi ya kwanza ofa ni kutengeneza mtu sense of urgency, waraka kununua. Kazi ya pili ya ofa inafanya kazi ya kuweza kukutofautisha wewe na wauzaji wengine, tangazo lako na matangazo mengine. Mtu anasikia matangazo mengi mpaka inakuwa kelele. Kwa hiyo tangazo lako likiwa lina ofa, mtu anaona kuna sababu ya mimi kuja kununua kwangu kweli. Lakini pili, tatu, tangazo lako lazima liwe linamharakisha mteja kununua. Haya, umetangaza, kwa nini mimi ninunue leo? Tumeshajifunza hapo mwanzo. Hizi slide nitatoa, ndio maana nimeziweka kama katika mfumo wa notes. Sasa huku mbele mtakuja, kwa sababu ya muda sitafundisha vitu vyote, lakini nitakupatia, utakuja kujifunza ni kwa namna gani unaweza kumharakisha mtu kuja kununua. Naamini tu utaelewa. So tangazo lazima limharakishe mteja kununua, afanye maamuzi ya kununua leo leo ikiwezekana. Ndio kama nilivyowaambia, mafunzo haya ni kwa watu 20 tu, zimebaki nafasi 5. Ukinunua kabla ya tarehe 15 utanunua kwa 15,000, baada ya tarehe 15 utanunua kwa 30,000. Utaona itabidi ninunue tarehe hii hapa. Lakini pia tangazo lako lazima liwe linalovutia. Unaweza kutengeneza tangazo la mfumo wa sauti audio. Ukitengeneza la audio, make sure umemtumia mtu ambaye anaitwa voice over artist, watu ambao wana sauti nzuri. Usirahisishe mambo. Ukirahisisha mambo utapata fedha za kutosha. Kwa hiyo tangazo lako lazima liwe, kama likiwa la audio, tumia voice over artist. Kwa mfano na brother yangu anaitwa Ezden Jumanne, anatengeneza matangazo mazuri sana ya sauti. Tangazo likiwa la video, hakikisha kamera iliyotumika pale imekaa sehemu yenye mwanga na sauti inayosikika vizuri. Na matangazo ya video yanalipa zaidi, yanaleta matokeo zaidi kuliko matangazo ya sauti, kuliko matangazo ya maandishi na kuliko matangazo ya picha. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tengeneza matangazo linalovutia. Mbinu nyingine ni kuwa mbunifu na wa tofauti. Ukitaka kuongeza mauzo lazima uwe mbunifu.
Ubunifu unakuja kutokana na kujiuliza maswali matatu kwenye biashara. Swali la kwanza, ninawezeje nikaokoa muda wa wateja wangu? Kwa kila siku ukiwa unaingia kazini, jiulize ninawezeje nikaokoa muda wa wateja wangu. Ukiwa unajiuliza hilo swali utapata njia na wewe unakuwa mbunifu. Swali la pili, ninawezeje nikaokoa fedha ya wateja wangu? Kwa sababu wateja wananunua bidhaa kwa maamuzi matatu: kuokoa fedha, kuokoa muda na kujirahisishia kazi au majukumu. Kwa hiyo jiulize, ninawezeje nikaokoa muda wa wateja? Mara kwa mara jiulize hili swali, nitachochea ubunifu. Nawezeje nikaokoa fedha ya wateja wangu? Inaweza kuwa kwa kupunguza bei na vitu vingine mbalimbali, kutoa ofa, kuwapa vingi na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia nawezeje nikawarahisishia kazi? Ndio maana watu wanafanya delivery. Inaweza ikawa ni ya kulipia, wanawasambazia watu bidhaa, au inaweza ikawa ya kulipia au ya bure, free delivery. So ubunifu unakuja baada ya masuala hayo matatu. Maeneo sasa nimekuwekea maeneo 10 hapa ya kujitofautisha. Sasa nitayataja, wewe utaenda kuangalia ni kwa namna gani eneo lipi litakufaa wewe ujitofautishe katika biashara yako. Eneo la kwanza, usipokuwa na tofauti, wateja hawatakuwa na sababu ya kuja kununua kwako. Na ni muhimu zaidi, kabla hujaanzisha biashara yote, ujue unatofautianaje na walioko sokoni. Moja kati ya sababu ya kwa nini biashara zinaanzishwa zinakufa ni kwamba mtu kabla hajaanzisha biashara hakujifikiria kwamba, hakuelewa washindani walioko sokoni na hakujua yeye anakuja na upekee gani utakaowapa wateja sababu ya kuacha kununua kwa watu waliozoea na kuja kununua kwao. So kuna maeneo ambayo unaweza kujitofautisha. Kuna maeneo 10 hapa nataja tu kwa haraka haraka. Kujitofautisha kupitia bei, na hii ndio njia kubwa zaidi kwa sababu aina nyingi za wateja zinatokea kwenye kundi hili. Kujitofautisha kupitia bei, kujitofautisha kupitia huduma bora kwa wateja, customer care, kujitofautisha kupitia ofa mbalimbali, unaweza unatoa ofa mbalimbali, kujitofautisha kupitia muda wa kuuza. Kwa mfano, watu wanauza chakula asubuhi mpaka saa 12 jioni au saa 2, wewe unauza masaa 24. Kujitofautisha kupitia muda ambao bidhaa huduma yako inapatikana. Kujitofautisha kupitia namna unavyofungasha bidhaa zako, packaging, namna unavyotoa thamani zaidi ya wengine, kupitia delivery, kuwasambazia watu bidhaa zako. Wengine wafanye delivery, wewe unafanya delivery. Angalia ni kwa namna gani unaweza kutumia njia, itakusaidia sana. Kwa sababu moja kati ya sababu za wateja kuto kununua ni wateja wanunui kwa sababu hawana muda wa kuja kununua. Sio kwamba hawana uhitaji na sio kwamba hawana fedha. Muda tu hawana, wana mambo mengi. So unaweza kufanya delivery, unaweza kuwasambazia bidhaa huduma zako bure au wakalipia. Wajue wateja wako vizuri. Sasa ili uongeze mauzo lazima wajue wateja wako vizuri. Na tunapozungumzia watu kujua wateja, kuelewa saikolojia ya wateja, kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza lazima uelewe kuna aina tofauti za wateja, namna ya kuhudumia na kuwauzia inatofautiana. Nitakueleza hapa. Lakini kitu cha pili lazima uelewe wateja wananunua bidhaa moja kwa sababu tofauti. Haya, nitaweza kujadili kwa haraka haraka. Wateja wazalendo au loyal customer tunaweza kusema. Loyal customer ni wateja ambao ni wachache lakini wanachangia sehemu kubwa ya mauzo yako. Ni 20% ya wateja lakini wanaleta mauzo, wanaongeza mauzo kwa 80%. Lakini loyal customer ni wateja wanaonunua kwako mara kwa mara. Loyal customer ni wateja ambao wanakutangazia bidhaa au huduma zako bila wewe kuwalipa, ni mabalozi wa hiari. Hao ni loyal customer. Yeye unasikia tu nimependekezwa, wanapendekeza watu kuja kutumia bidhaa huduma yako. So namna ya kumtreat yule loyal customer au namna ya kumhudumia, kumuuzia, namna mojawapo ni kwamba unatakiwa umpe punguzo, umpe ofa. Kwa sababu ushajua huyu ni royal na anachangia sehemu kubwa ya mauzo yako. Namna ya pili ya kumhudumia mtu lazima uwe unamkopesha. Loyal customer anakopeshwa bwana. Lakini new customer, mteja mpya hakopeshwi. Mtu awezekana ananunua kwako kila siku, siku anapungukiwa fedha, anataka kumkopesha, unakataa. Mimi nishaanza kununua kwenye maeneo kama hayo, kuna kipindi niliona kila siku mtu ananunua kwake, nikamwambia bwana nimepungukiwa nitakuletea baadaye, mtu aligoma. Nikaacha kununua. Ndio wateja tulivyo bwana. So loyal customer anakopeshwa. Lakini pia hiyo ni namba moja nyingine ya kumhudumia. Lakini namna nyingine ni kwamba lazima ujue kwa nini wateja wananunua kwako, kwa nini watu wanakuwa royal, kwa nini wateja wananunua kwako mara kwa mara. Lazima ujue kwa nini, ili kusudi utengeneze loyal customer, utengeneze wateja wazalendo wengi zaidi. Na moja kati ya malengo yako ni uwe na lengo la kutengeneza loyal customer wengi kwa kadri inavyowezekana. Lazima ujue kwa nini watu wamekuwa royal, wale waliokuwa royal wamekuwaje royal, wanaokupenda, wanaonunua kwako kila siku, kwa nini wananunua kwako, ili kusudi utumie kubadilisha wale wateja wapya waje kuwa wateja wa royal customer. Aina nyingine ni cheap au discount customer. Kwa bahati mbaya sana, katika aina zote za wateja, wateja wengi wanadondokea kwenye kundi hili. Yaani cheap au discount customer, wateja wa bei che ni ambao wanafanya maamuzi ya kununua kwa kuzingatia bei iliyopo. Na hao ni wateja ambao wanapokuja tu dukani kwako ofisini, kitu cha kwanza wanauliza hii shilingi ngapi? Hataki kujua namna unavyofanya kazi. Wao ubora na uzuri kwao sio issue. Wao wanataka kujua kwanza ni bei shilingi ngapi. Wale wanaoanza kwa kuuliza maswali ya bei. Lakini hawa cheap au discount customer, usipompunguzia bei huwezi ukamuuzia. Na wewe unaweza kumpunguzia hela ndogo sana. Kitu cha 10,000 unaweza kumpunguzia hata 100 na akanunua. Kasha mbona ile yenyewe ni ndogo sana? Kwa sababu usipompunguzia bei anaona kama unamuonea na anaona kama una nani. Lakini kwenye namna ya kuwatreat pia low customer, sometimes sio swala la kupunguza bei zaidi, ni swala la kuongeza thamani au kuelezea thamani. Kwa sababu wateja mara nyingi wanapingana na bei. Nasema siku zote ukimwona mteja anapinga bei, anachopinga bei sio, anachopinga hapo sio kwamba bei ni kubwa. Anapinga kwamba hajaona bidhaa au huduma yako na thamani ya bei uliyomtajia.
Yaani price objection ni value objection. Kwa hiyo jitahidi muelezee mtu ni kwa namna gani bidhaa huduma yako ina thamani ya hela uliyomtajia. Hilo nalo ni jambo la msingi. Lakini wateja wapya pia. Hao ni wateja wengi sana. Mtu anafika dukani kwako kwa mara ya kwanza. Sasa namna unavyomtreat, unavyotakiwa kumhudumia ni tofauti na namna ambavyo unatakiwa kumhudumie mteja mzalendo. Mfano, huwezi kumkopesha mteja mpya. Lakini pia mteja mpya lazima uonyeshe kwamba umetambua uwepo wake na unatambua thamani yake. Mteja mpya pia unaweza ukamhudumia kwa kumpa ofa, bwana nakupa hii ofa ya kwa sababu umeamua kutuchagua. Wewe ni mteja wetu mpya. Nakupa ofa, nataka urudi tena. Hivyo ndivyo namna ambavyo unapaswa kumtreat mteja mpya. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kuna aina zingine za wateja unaweza kwenda kujifunza zaidi kupitia platform mbalimbali za YouTube. Na nina video iko YouTube. Naomba uandike, nimeeleza aina 5 za wateja. Kwa sababu ya muda tuwezi kuelezea hapa, kwa kirefu nimezieleza huko aina 5 za wateja iko YouTube kupitia Success Path Network, lakini pia simulizi na sauti. Lakini pia kwa kuna wateja wajuaji hapa, wanapokuja dukani kwako wanajua kila kitu kuhusu bidhaa yako. Usiwafanye wajinga kwa namna yoyote. Wanajua bei halisi, wanajua kilicho bora kikoje, original kikoje, fake ni kipi. Kwa hiyo usiwafanye wajinga kwa namna. Na wateja wajuaji wanajua wapi pa kuipata bidhaa, wataipata kwa shilingi ngapi na kwa ubora gani. Na unapoenda kuwauzia watu wa namna hii, ni muhimu sana kueleza uthamani au upekee wako juu ya watu wengine, kwa sababu wanajua wauzaji wengine. Eleza ni kwa namna gani wewe unatofautiana na watu wengine na thamani yako iko wapi. So kwenye wateja wananunua kitu kipili hapa, wateja wananunua bidhaa huduma moja kwa sababu tofauti. Wapo ambao wananunua kwa sababu ya bei, wamekuja kununua kwa sababu tu bei ndogo, lakini wapo wananunua kwa sababu ya ubora, wapo wananunua kwa sababu ya wingi au ujazo, wapo wananunua kwa sababu ya uzuri wa eneo, wapo wananunua kwa sababu ya huduma bora kwa wateja, people buy people. Wanakununua wewe kama wewe. Sasa lazima ufanye tafiti ujue sehemu kubwa ya wateja wako wanafuata nini dukani kwako. Wanafuata bei ndogo, wanafuata ujazo, wanafuata ili uboreshe kile wanachokifuata. Wape wanachohitaji, sio wewe unachotaka kuwapa. Mwisho kabisa tutamaliza na sababu ya muda. Zingine nitawapa nani video za YouTube ambazo zinafundisha zaidi. Mwisho kabisa hakikisha una malengo. Tutamalizia hapa. Ni muhimu kuwa na malengo. Utafiti katika chuo kikuu cha Harvard ulibaini kwamba mtu mwenye malengo ana nafasi ya kufanikiwa mara 10 zaidi ya asiye na malengo. Kwa bahati mbaya, yani hata hapa nikifanya utafiti, 90% ya watu wengi mtakuwa mna malengo ya mauzo. Na kuna tofauti kati ya malengo na matamanio. Inawezekana una matamanio hauna malengo. Kuna sifa za malengo. Nenda ukajifunze malengo ni yapi. Lazima uyaandike, lazima yawe na ukomo wa muda, lazima yawe na strategy, mipango, mikakati ya kufikia malengo hayo. Kwa hiyo watu wenye malengo, utafiti katika chuo kikuu cha Harvard ulibaini watu wenye malengo wanafanikiwa mara 10 zaidi ya wale ambao hawana malengo au hawajui wanachokitafuta. Kwa hiyo jambo la msingi lazima ujue una malengo. Na kuna kanuni moja inaitwa, unapotengeneza malengo yawe makubwa. Mfano, malengo yako yawe mara 3 ya uwezo wako wa sasa wa kuuza. Na ukishafikia hayo malengo, kwa mfano kama unauza laki, unaweza kujiwekea malengo ya 300,000 kwa siku. Kama ukifikia mauzo 300,000 kwa siku, unajiwekea mauzo ya 900,000 kwa siku. Na kwa nini ni muhimu kuweka malengo makubwa? Kuna kanuni moja inaitwa potential elasticity. Kanuni inasema kwamba uwezo wa binadamu unaongezeka kutokana na ukubwa wa majukumu alionayo. Hii ni kanuni muhimu sana kuelewa. Ukijiwekea malengo madogo, uwezo wako unashuka, unakuwa mdogo. Ukijiwekea malengo makubwa, uwezo wako automatically unatanuka, unakuwa uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Na ndio maana kwa kadri ambavyo tulikuwa tunapewa hesabu ngumu, kwa kadri muda unavyozidi kwenda na si uwezo wetu ulikuwa unatanuka. Kwa hiyo nadhani ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Naamini nimeongeza kitu kidogo kwenye vile unavyovijua kuhusiana na masuala ya mauzo. Kwa hiyo hatuwezi kujifunza zote, lakini nitakupa mwongozo wa video ambazo zitakusaidia zaidi kuweza kujifunza mambo mengine. Na mimi zitasaidia zaidi. Sasa nataka nitumie muda huu mfupi nilionao kuelezea machache kuhusiana na kanuni za fedha. Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya kichocheo na matokeo, the law of cause and effect. Kanuni inasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu, kuna kila sababu ya matokeo unayoyaona. Kuna sababu ya watu kuwa matajiri na kuna sababu ya watu kuwa maskini. Watu hawafanikiwi kwa bahati. Watu wanafanikiwa kwa kuwa na juhudi na nidhamu kwenye maisha yao. Kanuni inasema kwamba kuna sababu za watu kuwa matajiri, na inasema kwamba watu matajiri wamekuwa matajiri kwa sababu ya kuwekeza fedha zao kwenye assets, wakati maskini wakipata fedha wanachokimbilia kuwekeza ni kwenye liabilities. Liabilities au dhima, kuna tafsiri mbili ya dhima au liabilities. Tafsiri ya kwanza ni vitu vinavyopungua thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Tafsiri ya pili ya dhima au liabilities ni vitu ambavyo vinatoa fedha mfukoni. Sasa ujiulize, sehemu kubwa ya fedha zako unazozimiliki sasa, sehemu kubwa ya mali zako ziko kwenye vitu vinavyoongeza fedha au vitu vinavyotoa fedha. Hapo ndio utajua kama miaka ijayo utakuja kuwa tajiri au utakuja kuwa maskini. Na pia nasema kwamba watu matajiri wamekuwa matajiri kwa sababu wakipata fedha wanachokimbilia kutumia fedha zao kwenye vitu vinavyoongezeka thamani kwa kadri unavyozidi kwenda au vitu vinavyoongeza fedha mfukoni. Sasa nikuulize swali, 70% ya fedha zako unazozipata au 50 tu huwa inaendaga wapi? Kuna bahati mbaya, kuna watu hata 20% ya fedha zao haiendi kwenye assets, haiendi kwenye vitu vinavyoongeza thamani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo the law of cause inaeleza.
Lakini pia the law of cause au kanuni ya kichocheo na matokeo inasema kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tujifunze utajiri unavyopatikana. Na kama tutafanya yale ambayo watu waliofanikiwa wanafanya, hakuna kitakachotuzuia kupata matokeo wanayoyapata. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kuelewa. Kanuni ya pili ya kuelewa kwa sababu ya muda inaitwa kanuni, nitaenda kwa haraka haraka sana. Kanuni ya imani. The law of beliefs. Kanuni inasema kwamba chochote utakachokiamini ndicho kitakachokuwa uhalisia. Uhalisia utakaoishi. Ukiamini kwamba umeumbiwa kufanikiwa kifedha uko sahihi, na ukiamini kwamba haujaumbiwa kufanikiwa kifedha uko sahihi pia, kwa sababu hautafanikiwa. Imani ni muhimu sana kwenye maisha. Imani inafanya kazi kama chujio, kukuonyesha yale unayoamini na kukuficha yale usiyoamini. Mfano mzuri, mwanafunzi anapoamini kwamba hajaumbiwa kupata A au A sio sehemu yake, hana uwezo wa kupata A, hawezi kujisumbua kufanya mambo fulani, ikiwemo kuamka asubuhi kujisomea. Mfano rahisi sana, hawezi kujisumbua kuweza kufanya mazoezi mara kwa mara na kuweka juhudi mbalimbali. Vivyo hivyo mtu ambaye anaamini kwamba mafanikio ya kifedha sio kwa ajili yake, hawezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe lazima uamini kwamba mafanikio ya kifedha yako kwa ajili yako. Kuna dhana potofu ambazo watu wengi wako nazo zinazowakwamisha kufanikiwa. Dhana potofu namba moja ni kwamba wanaamini sio kila mtu ameumbiwa kufanikiwa. Sio kila mtu anaweza kuwa kama Mohamed Dewji, kama Aliko Dangote. Lazima uamini kwamba kila mtu anaweza kufanikiwa kwa viwango vyovyote na hakuna kikwazo cha ukuu ambao unaweza kufikia zaidi ya kikwazo unachokiweka kwenye kichwa chako. Dhana potofu ya pili ni kuamini kwamba mtu ni maskini kwa sababu Mungu ndo kapenda awe hivyo. Yaani ni Mungu ndo amependa yeye awe maskini. Mungu anasema nimeweka mbele yako baraka na laana, utajiri na umaskini. Kwa hiyo sisi ndo tunachagua. Kwa wewe ndo yaani uko hivyo ulivyo kwa sababu sio kwa sababu ya wazazi wako. Kuna watu wanasumbuliwa na tatizo la entitlement mentality au extrovert disorder, yaani kwamba mtu anaamini hali ya mabadiliko kwenye maisha yake au mafanikio kwenye maisha yake yanatokana na msukumo kutoka nje. Yaani kwamba yeye ni maskini kwa sababu ya vitu kutoka nje, kumbe ni vitu kutoka ndani. Kwa hiyo hiyo ni dhana potofu nyingine. Lakini dhana potofu nyingine ambayo watu wengi wako nayo ambayo inawakwamisha wao kuweza kufanikiwa. Yes, hizo ndo kubwa mbili. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha lazima ubadili imani na mtazamo ulionao kuhusu maisha na mafanikio. Yes, dhana potofu nyingine ni kwamba kuna watu wanaamini kwamba watu matajiri ni watu waovu. Wanaamini ni wachawi, ni Freemason. Alafu kuna nukuu na nukuu kutoka kwenye maandiko matakatifu. Nukuu namba moja na maarufu sana ni kwamba wanasema ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini sio kwa tajiri kuona ufalme.
Wa mbinguni.
Hiyo ni nukuu kubwa sana inayoangamiza watumishi wengi wa Mungu, na ndio maana ni sababu pia kwa nini watumishi wengi wa Mungu ni maskini. Lakini kuna msemo mwingine wanatumia, kwanza utafuteni ufalme wa mbingu na mengine yote. Mtu anahangaika kwenye maisha yake kutafuta ufalme wa mbingu, anaachana na mambo mengine.
Eh.
Lakini nukuu nyingine nasema kwamba yes, hizo ni nukuu za msingi sana. Angalia zisije zikakukwamisha wewe kuweza kufanikiwa. Na Mungu anapenda sisi tufanikiwe. Na unajua kama hujafanikiwa ukiwa maskini unamwaibisha zaidi Mungu. Kwa ni lazima tuhakikishe kwamba kwa namna moja ama nyingine tunabadili na imani na fikra zetu tuweze kufanikiwa. Kanuni nyingine ni kanuni ya mabadilishano, the law of exchange. Kanuni inasema kwamba fedha ni nyenzo ya mabadilishano ambapo watu hutumia fedha kupata vitu wanavyovithamini. Kuna vitu vitatu vinavyo determine value, vinavyoamua thamani ya kitu. Yaani watu walipie fedha kidogo, walipie sana, wasilipie kabisa. Kitu cha kwanza ni ulazima wa bidhaa au huduma yako kutumika kwenye maisha ya watu. Kitu cha pili ni kwa namna gani namna unavyouza. Unaweza kuwa unauza bidhaa ya kawaida tu, huduma ya kawaida, lakini watu wakaithamini kwa sababu ya namna unavyouza. Unaweza kuwa unauza bidhaa ambayo sio muhimu, na ndio maana watu wanakuwa maarufu na matajiri kwa kuuza eleni, mawigi ya kina dada, watu wanakuwa matajiri kwa kuuza pipi. Sio vitu muhimu, lakini namna wanavyoviuza vinafanya watu wanunue zaidi na wafanikiwe. Lakini kitu cha tatu na muhimu zaidi kinachoamua thamani ya kitu ni kwa namna gani ni ngumu kukuta watu wengine wanauza wanachouza. Ni kwa namna gani ni ngumu kukuta watu wengine wanatoa huduma wanayoitoa. Wakati ambapo wanatoa huduma au bidhaa ambayo inapatikana kwa urahisi, ndipo ambapo nafasi ya mafanikio inakuwa ndogo. Na ndio maana watu wanauza maji. Maji jamani, ni moja kati ya vitu vitatu muhimu zaidi kwenye maisha ya watu. Maji yana kazi nyingi. Maji ni muhimu sana. Lakini wauza maji wengi ni maskini wa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu maji yanapatikana kwa urahisi watu wakihitaji. So kama unataka kufanikiwa kifedha, ni bora ukatafute kufanya kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya, hawafikiri kufanya, na hata wakifikiria kufanya waone ugumu kufanya. Lakini kama utataka kufanya kitu ambacho watu wengi wanafanya, basi ufanye kwa utofauti, itakusaidia sana kufanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.